Kwa kuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye mziki, maanake Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye mziki. Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma, imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye mziki, maanake Kigoma ndo inaongoza kwenye mziki. Uongo kweli? Wakati naanza kaongea sana, wewe huyo eti siwe hajasomea mziki, sio nini, nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya mziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa, nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza, ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau, hawakujua huyu ana akili kiasi gani.